Maisha yoyote utakayoishi, kama kuishi kwako ni kwa kujihudumia mwenyewe tu bila kuwagusa watu wengine, akasema neno gumu sana, heri mimba yako ingeharibika. Sio mimi sasa, ni yeye. Na ananiambia mimi mchungaji. Anasema kama maisha yako ya kuishi miaka 70, miaka 80, miaka 90, yani maisha yako ni ya kujihudumia wewe mwenyewe tu, hayagusi mtu mwingine yoyote, hayana mguso mkubwa katika jamii, heri mimba yako ingefanyaje? Huna maana. Mungu yuko tayari kutawanya maji yaliyo mbele yako, ila anasubiri wewe uyakanyage, uingie, udhubutu.